Kwa upande wa sera za matumizi katika mwaka 2022/23, sera zitakuwa za kubana na kuondoa matumizi yasiyo ya lazima.
Asilimia 36.2 ya bajeti ambayo ni takriban shilingi za Tanzania trilioni 15 zimeelekezwa katika shughuli za maendeleo kwa mwaka wa fedha 2022/2023, huku sekta za uzalishaji zikipewa kipaumbele. Kwa mujibu wa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, sekta hizo zitachochea uzalishaji wa matumizi ya ndani na mauzo ya nje ya nchi pamoja na kupunguza nakisi ya urari wa biashara, mfumuko wa bei na kuzalisha ajira zinazowagusa wananchi wengi.
Mambo mengi yatabakia vile vile, kwa sababu ukiangalia kwenye 0.1 shilingi ngapi, watu hawazioni, lakini zipo.
Wachambuzi wa masuala ya uchumi na siasa wamekuwa na maoni tofauti juu ya bajeti hii. Walter Nguma anasema mipango hiyo mizuri inaweza kukumbana na changamoto nyingi kutokana na kupanda kwa gharama za maisha. Hivyo serikali inapaswa kuweka mipango zaidi kukabili hali hii ili itoe nafasi nzuri ya wananchi kushiriki kufanikisha mipango hiyo.
Bado mafuta yako juu. Lakini sasa tunategemea kuona kwamba pengine serikali ianze kuona kwamba namna gani wanaweza wakanufaika na gesi ambayo tunayo hapa, ambayo halijazungumziwa sana katika bajeti. Tulitegemea kuona kwamba serikali inakuja na mpango wa kuweza kuonyesha kwamba namna gani Tanzania sasa tunaweza tukanufaika na gesi. Kwa mfano magari mengi yakaanza kutumia mfumo wa gesi kuliko kutumia mfumo wa mafuta, kwa sababu yameonekana kuwa na gharama kubwa, lakini hilo halijazungumziwa sana. Lakini jambo ambalo kama lingepewa nafasi kubwa lingeweza likasaidia angalau kupunguza gharama za maisha, na zile gharama za usafirishaji zingepungua. Maana yake ni kwamba zingesaidia sasa kushusha ule mfumuko wa bei ambao upo hivi sasa.
Aidha, mapendekezo ya kodi mpya katika ada za ving'amuzi na mafuta ya petroli pamoja na kila Mtanzania mwenye umri wa miaka kuanzia 18 kutakiwa kulipa kodi ni baadhi ya masuala yanayohitaji ufafanuzi zaidi kutoka kwa serikali, kwa mujibu wa mchambuzi wa siasa Deus Kibamba.
Tozo zinaondolewa kwenye sehemu moja zinawekwa kwenye sehemu nyingine. Naweza kusema nilivyochunguza hii bajeti, tozo ni kama zimehamishwa, kama zilikuwa zimewekwa mbele yako zimehamishiwa nyuma yako. Kwa mfano, unaambiwa kwamba tozo za uagizaji kwa mfano wa bidhaa zimeondolewa, tozo fulani imeondolewa, halafu unaambiwa tozo, kutakuwa na tozo maalum, makusanyo maalum ambayo waagizaji kwa mfano wa mafuta watatakiwa wakusanye labda shilingi 20 kwa kila lita, alafu waikabidhi serikalini. Sasa niwaambieni jambo moja, haya ni kama marudio.
Hata hivyo, vipaumbele vilivyoainishwa baadhi vimeungwa mkono hasa katika sekta za uzalishaji kama kilimo, uvuvi na viwanda, kwani wakati huu dunia ikiendelea kushuhudia athari za janga la korona na vita vya Urusi nchini Ukraine, uzalishaji wa ndani ni jambo la kutiliwa mkazo ili kujihami na uhaba wa chakula pamoja na gharama kubwa za kuagiza bidhaa nje ya nchi.
Madhara yake yametawanyika Ulaya, madhara yake yametawanyika Marekani. Hata wale ambao walikuwa na fedha ambazo zingeweza kwenda kuletwa kwetu huku zikaweza kufanya kazi kwenye kuboost, kuamsha uzalishaji katika viwanda, katika uchumi wetu, unakuta wameshikilia zile fedha ili kama akiba.
Bajeti hii pia imeainishwa uendelezaji wa kutekeleza miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR pamoja na bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Sekta zingine zitakazofanyiwa maboresho ni pamoja na sekta ya elimu pamoja na afya. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.